Subscribe Miujiza TV.
Uhali gani mwana Miujiza TV, na hii ni Miujiza Updates. Habari ambayo imetufikia kwa sasa ni kuhusiana na gari ya aina ya Cybertruck kulipuka mbele ya hoteli ya rais wa Marekani Donald Trump na mtu mmoja kuuawa na wengine 7 kujeruhiwa baada ya gari hilo la Tesla Cybertruck kulipuka nje ya hoteli ya rais mteule wa Marekani Donald Trump huko Las Vegas. Maafisa wa Las Vegas wanasema wanalichunguza tukio hilo kama shambulio la kigaidi. Ripoti za awali zinasema Cybertruck hiyo ilikuwa imekodishwa kutoka kampuni moja huko Colorado na kuiendesha gari hiyo hadi eneo la tukio ambalo limepata mlipuko na kusababisha kifo cha mtu mmoja. Elon Musk, mkurugenzi mtendaji wa Tesla, amesema washambuliaji walichukua gari lisilofaa kwa tendo lao ovu. Hata milango ya kioo ya mapokezi haikuvunjika. Elon Musk aendeleza kusema kupitia mtandao wake wa X kuhusu tukio hilo. FBI inashughulikia tukio hilo ili kubaini ni nani aliyoko nyuma katika shambulio hilo. Saa chache baada ya watu wasiopungua 15 kuuawa na wengine wengi kujeruhiwa wakati wa dereva aliyekuwa na bendera ya ISIS alipogonga umati kwa gari aina ya pickup katika sherehe za mwaka mpya huko New Orleans. Magari yaliyotumika katika mashambulio haya mawili yanaripotiwa kuwa yalikodishwa, yametokea kampuni moja. Kwa taarifa zaidi, endelea kusubscribe Miujiza TV, endelea kufollow Instagram na TikTok ili kupata habari zaidi.
Subscribe Miujiza TV.